No, I'm not. Ng'ato wacho na kete moderator kae.
Ng'is dichuogno ni an aonge wach. Ah, mami an aonge wach kodi. Ebu unipe break pia mi ni have fun.
Dichuo mgani? What are you talking about?
Kwanza mi nataka kutoka hapa. An aol kata gi shenanigans.
Which shenanigans? Guys, this is how friends. Unajua hivi ndio watu huwa wana, you think what you are doing is a joke. And at the end of the day you realize that it was not a joke at all. Hivi ndio watu hukosana. Hivi hivi. Kuna vitu zimehappen hapa that were not necessary at all. In the evening, one hot meal a day. That is how we eat in Europe. Why? Because white people do it that way. I just got used to the system. After 20 years, I just got used to the system here. It was hard at first getting used to kutoka kukula ugali lunch na mboga, alafu jioni tena ugali with vegetables, alafu hapo katikati mnasaviwa tena uji. Unajua hizo ni calories. Uji, unakunywa uji saa 10, alafu sijui saa ngapi. Hey, Africans, hebu mchange vile mnakula. Na mnalia economy ni mbaya. Economy ni mbaya. Unga nini? Unga packet moja you should be able, kama uko alone, kutumia the whole week. Eh? Kuna mtu anapika unga packet moja 2 days na ni mwanamke na imeisha. Na mnalilia economy. Ni mreduce kukula. Mtu anakula ni kama anakula na vipofu. Alafu anatembea kama nini? Kama buffalo. Mpaka nyumba yote ina shake, unashinda huyu ni binadamu, huyu ni nini? Just learn to eat once, one meal a day is very healthy. Hautakufa juu umekula one meal a day. And the bigger the woman, the bigger the kuma. Yes. The fatter the woman, the fatter the kuma. Kaende kaende. Kwani ni kesho? The larger the woman, the larger the kuma. And the fatter the man, the tiny the mboro. Mwanaume akinona, mboro huwa inarudi ndani ya mwili. Unaona tu mboro ina mienjo. I don't know. It is opposite. The huger the woman, the huger the kuma. The huger the man, the tiny the mboro. I don't know. Mwili ya wanaume huwa inakunywa mboro yote. Mboro inaingia ndani. Na kama hujalala na mtu mnono, usiniulize maswali. 'Cause mimi hizi ni shule zote nishaenda na nikapitia. So I can educate you. Mimi nishalala na mwanaume hata hizi breathe. Ana breathe hivi.
Unajua wale watu wao wana breathe mpaka unafikiria na dedi. Bado anapanga vile atavuruta hewa tena. Na huyo ni bwana ya mtu. Wengi wao huwa wanapatikana wamededi asubuhi. Hao hata wanaweza kufa juu ya kuma na ujui. Kumbe mzee alikufa kitambo. Ati my ribs. But vaini. Guys, nimepika. This is my food. Nimepika tu rice simple na nyama. Nimegrill nyama alafu nikafry pamoja na rice. Pilau hapana, normal rice. Chakula tu ya kawaida. Sijaweka chochote, nyanya na kitunguu, that's it. Hakuna kitu nimeweka. Simple. Kiti ukae tule. Niko na kiti hapa. Si pilau. It's not pilau. Thank you everyone. Kula na roto hapana, sitaki. I'm not a fan of tomato sauce as such. And then mi napenda kula na mkono guys. Sipendi kukula na hizi fork, spoon, sijui nani. Prezo, umekasirika. Sitengenezi kachumbari guys. Mi sio fan wa avocado. Watu wengi wanapenda kusema kula na avocado. Na kupata avocado nzuri kama Kenya pia ni tatizo guys. Hapa mostly tunakula GMO. Mostly. Kutafuta kuget real, real, real avocado ni ngumu sana. Ati ndizi. Halafu ndio utaona mtu ako na matako 200 kilograms. Ndizi, avocado, hizo ndio vitu zina add weight. Ati nimecheka yangu yo. Because of why? Ati ndizi uslap. Hey my friend. Hawa wanawake wanapenda ndizi. Hey, nikome, mistaki. Uko njaa, si upike. This is just simple meal. Na ni moto. Hii meal ni very simple. Back to story. Akina si mnapenda story za jaba. The huger the woman, the huger the kuma. Hiyo ni biology. Tebu rudia nililalanga na nini? Na mwanaume mwingine.
I was young. Katika ile harakati ya kutafuta pesa. Alikuwa mnono mpaka kukuwa na mboro. Yaani mboro imepotea kwa mwili. Tukalala huko chini, zile lodging ziko na nini? Zile lodging ziko na chawa. Huko chini downtown. Lodging za huko wangana chawa. Wanaweza kukurukia ushangae. Bad bugs. Hizo lodging ziko downtown. Nyamakima, ongeza volume. Huko. Huko mali unaweza nunua kompyuta, unaweza nunua flat screen, unaweza nunua kila kitu Nyamakima. You can buy anything Nyamakima. Hata birth certificate, death certificate, everything unapata Nyamakima. Moderator, Bazenga anataka kupanda. Namuona hapo kwa comment section. River Road, yeah. Sema Bazenga.
Asema mane adwa keto ni thum sami chiemo no.
Samichie moto ji wanwago mpaka.
Ng'ama nie buoya kaendi ni?
Hakuna mtu.
Aya. Atisi wachona ere kaka warwako rach. Huyu mwanamke ataniua. Gisle,
Kwani wewe ni kuchange na kurudi live?
nani amechange?
Hebu nionyeshe umepika nini leo?
Mimi nimeshakula, kwani ni saa ngapi?
Hebu nionyeshe umepika nini?
Nilipika egg curry met rice.
Hiyo ndio gani hiyo?
Curry ni otima, dieri.
Ati?
Egg curry na rice.
Egg curry.
Yes.
Hiyo ni chakula ya watu lazy.
Si mimi ni lazy.
Egg curry giriki bechiemo.
Si wanasemanga niende kazi.
Egg curry.
Kar kazi kanyo.
Hiyo si chakula ya 5 minutes imeiva.
Kabisa. Hata ni bwana yangu amepika. Leo si siku yangu ya kupika.
We hata ukilala njaa one week uko tu sawa. Unakunywa tu maji.
Aya Atieno. Atieno ingeni ambe weya monda explore. Ijoga gi I'm so pissed off of you telling me every single day like I have to accommodate you. Ebu niache. Okay, weya mondo ambe. Weya mere ya. Eh.
Kwani nimefanya nini Bazenga?
Ah.
What did I do?
Huyo ameniteka mpaka nikienda mahali popote gipenja ni
Hebu leta Michael hapo nimsalimie.
nani? Michael hajakuja, ako kwa job.
Michael. Okay, angekuja ningeosha mkono haraka haraka nilete fork. For now bado niko na freezer.
Salimia na huko.
Ha?
By the way, Michael no eri prop.
Amekwambia? Usimwonyeshe nikikula na mkono tafadhali.
Ing'eni ok awuoyi gi dimbri prop. An gi ok
Usimlete hapa nikikula na mkono please.
Wach nigi chuori to kendo we keta e. Asai. Eh, ebu jisort. Eh.
Aya, tupigie story. Wananchi wanataka kusikia story.
Story gani nikupigie?
Waulize. Si unaweza soma comments ama?
Mi sisomagi comments.
Because of why?
Kwani comments pidha?
Comments inanilisha. Nyinyi mnasemaga Atieno ako na madharau. Sasa kuna mimi niko na kiburi prop.
Kwani sema?
Amer nade. Ng'ama onyisi ni nyaka amer eka ami jogi kiburi. Ha? Mimi hakuna kitu nitawaambia. Jogi penja ni ya ulimpea namba, alifanya aje? Idwa na wach gigo. Ah, akoth.
Nani amesema useme hizo?
Donge comments gigo ema wacho to kisom gigo imbe.
Kwani uko kwa live yangu ama nina kuko-host?
Eh, niko kwa live yako.
Then you can read. You guys, can you be friendly please?
Sina som. Hey, it's not a matter of being friendly.
Kweni friendly.
I am not your relative. Don't come to me with such nonsensical issues. I'm sorry. I'm sorry.
Nani mimi?
Mimi nasema hawa comments zako imbende guo. Chiem.
Aya basi, wacharaze basi. Charasa kabisa.
Uro mama, ulipea, wananiuliza kama nilikupea namba. That is the main case. Huyo mimi mnaniuliza kama nilimpea namba.
Ati ongea Kiswahili. Si anaongea Kiswahili yao.
Wait, sinaongea. Mbona mnakuwaga
Nani amemtoa yawa? Mbona mnatoa baby girl? Nani amemtoa? Wewe utafanya ninyang'anywe bwana. Be humble tafadhali.
Wait, si mami,
Humble yourself.
si kwa ubaya mtu.
Nani amekurusha nje? Umejirusha?
Hapana, nimerushwa, but let me tell you something. Mtu ananirusha nje, mi sina shida na mami. I mean, just keep off. Si tunaweza ongea tu. Ang'o momiyo mi sipendi
Yeah, we can talk.
Atieno. Lungo ni Mama Miki. Mama Rayani. Ona moderator. Huu ni arifu wangu, siwezi kosana na yeye. Tulia tu. Atieno, lakini mnakuwa na moderators wengine weri. Utimrini kia weri ni wakukam.
Sijui kuimba. Or what do you mean?
Ah, mi nimesema unakuwaga na moderator weri. Ungi nya Nairobi. Ungi moderator moko mofuo prop. Kado kada wuon.
Ati?
Moderator ni lwara nade?
Rode. Ano kaluari.
Arodhe. Ok arodh ga ji. Ing'eyo?
Ati ongea Kiswahili.
Moderator ameniangusha, najua kitu namaanisha.
And I don't want to get to that extent with anybody that is close to me online. A place where bwana anakuwa mixed and everything, I'm out. Hata hii namba alinipatia staki, I just don't want. Hizi ndio vitu zitaniletea shida. I'm gonna block this number. I'm out. I want to maintain the respect I have for people, and people should have the same respect for me also. Let me just block this number. Wacheni tukue marafiki hapo on social media. More than that, I don't want, guys. We are done. Tukue tu marafiki hapa, hi hi. Tusingie mambo ya privacy ya watu.
I'm not the type of kuingilia mambo ya privacy ya mtu. I don't do that. But hiyo mkondo tumechukua tutakusana vibaya sana. Na staki. I've blocked that number and we are good. Tubaki marafiki. Sitaki mtu anakuja kunipigia kelele. No, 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 I don't want that. Sitaki kabisa. Hiyo namba siwezi kukupatia. That is somebody's number. And I think it's good we just maintain e-friendship ya online. Let us not involve family members or any extended family in it. It will end in tears. Na staki. I don't want to be part of any bullshit here. Acha niweke music. That was not necessary. Alafu mtasema it's Nyako that was shouting. We should not involve husbands on TikTok platform. Thank you. Tapas, thank you. Watu walikujia udaku shukeni. This act of always, guys, I will limit joining people's lives to maintain, wazungu wanasema abstand. When you keep distance with people, you maintain your respect. You know, I also have a friend of mine here. I think ananiwatchingi chini ya maji. Sita mention. She likes calling me. She likes calling me and she feels good when we talk, always. But I try to sawa. I don't know why. There are things people do that it's not even age. It is just some maturity that comes with it. There are some things I will never do that I see people doing. I'm just talking generally. Ukizoeana na watu sana watakukosea heshima. It doesn't matter who. Beste, hata jirani huwezi kumtembelea kila siku. Naweza pitia. Naweza pitia. Leo umepika nini? Sinipitie, hata jirani atachoka. Learn to be classy. And being classy means distance. Yeah, you can interact with people, but be classy. Tengeneza fence to protect yourself. Wewe sio nini? Wewe sio nini? Wewe sio takataka ya kila mtu kuwekelea vitu zake ndani. Build a fence around you and be the classy person you want to be. There are things that just look cheap when you do them here, guys. Sitaki kuongea mingi. What I'm saying is keep distance with people. Thank you very much. Regardless huyo ni nani, bwana, bibi, jirani, keep distance. They are just people who want their peace and don't want to be bothered.
To the world that you love somebody. If you know you truly love somebody, hiyo ni yako na huyo mtu. You don't have to show the world, hey, napendwa. Ile siku the love will go south, utakuja kutuambia nini? Utatuambia nini? How will you start explaining? So there are things that are not worth flaunting about online. Mapenzi, mimba, vitu kama hizo. There are things should be out of public eye. Haiwahusu. I have made million of mistakes. This is why I am telling you what I'm telling you. I've been through these things. I have made these mistakes. So you can learn from me. Mimi nisha date mpaka mlami on camera. Watu walikuwa wageni kwa TikTok 2022, 2023. You know what I used to do with that mzungu on the camera. Those are things you should not be doing. Because these white people, they will not show you that they are tired, but they will just wake up one day and quit the relationship. And me, because I know, me, I don't have time for relationships, guys. I don't have time. Hao wazungu wanatakanga mtu anawapatia time yao. Akitoka job ni mchovu, you can cook together.